Makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israel na wanamgambo wa Hamas yameanza kutekelezwa mapema hii leo baada ya kama wiki 7 tangu vita vilipozuka. Taarifa zinasema baada ya makubaliano hayo kuanza kutekelezwa majira ya saa 1 za asubuhi hii leo, mamia ya Wapalestina waliokimbia mapigano wanatarajia kuanza kurejea kwenye makazi yao. Mchana wa leo mateka 13 wanaoshikiliwa na Hamas wanatarajiwa kuachiliwa chini ya utekelezaji wa makubaliano hayo. Zaidi ni katika ripoti iliyoandaliwa na Lilian Mtono.
Makubaliano hayo yamepangwa kudumu kwa siku 4 na kulingana na mpatanishi mkuu Qatar yanaweza kuongezwa muda hadi siku 10. Pamoja na usitishwaji wa mapigano na kuachiliwa huru mateka wa Israel, lakini kwenye makubaliano hayo aidha mamia ya wafungwa wa Palestina wanaoshikiliwa kwenye magereza nchini Israel wataachiwa huru. Kumeshuhudiwa malori yaliyobeba misaada ya kiutu yakianza kuingia ukanda wa Gaza muda mfupi baada ya mapigano kusimamishwa. Malori yaliingia kwenye eneo hilo lililozingirwa kupitia kivuko cha Rafah kusini mwa pwani ya Gaza. Misri imesema huenda malori 200 ya misaada yakaingia Gaza kila siku katika kipindi chote cha makubaliano hayo. Misaada hiyo ni pamoja na lita 13,000 za mafuta ya dizeli na malori 4 ya gesi. Hata hivyo, mamia ya wanajeshi wa Israel wataendelea kubaki kaskazini mwa ukanda wa Gaza hata katika kipindi hiki cha kusitisha mapigano. Kabla ya kuanza kwa usitishwaji wa mapigano, jeshi la Israel IDF lilionya kwamba vita hivyo havijamalizika. Eneo la kaskazini la ukanda wa Gaza bado ni hatari na ni marufuku watu kurejea huko, liliongeza IDF. Limesema Wapalestina wanatakiwa kubaki kwenye eneo lisilokabiliwa na kitisho la kusini. Hata hivyo, bado kuna uwezekano wa raia kuondoka kutoka kaskazini na kuelekea kusini. Licha ya onyo hilo la IDF, mapema hii leo kumeshuhudiwa baadhi ya Wapalestina wakianza safari, wengine wakitumia mikokoteni na wengine punda kurejea kwenye makazi yao yaliyoko kaskazini, wakiwa na matumaini ya kuziona tena nyumba na mali zao. Baadhi wanataka kuwaona jamaa zao waliowaacha katika jiji la Gaza na maeneo mengine.
أجزاء القطاع لا زالت مقسمة، يعني الواحد بده يروح يشوف بيته، يشوف
Sehemu za ukanda wa Gaza bado zimegawanyika. Nataka kuiona nyumba yangu.
يعني كثير ناس اجت هنا بدون ملابس، بدون أواعي، بدون فلوس، بدون حاجاتها الرئيسية، فبدها تروح تجيبهم، فهيك الإشي صعب جدا.
Watu wengi waliondoka bila nguo, pesa, bila vitu muhimu. Kwa hiyo tunataka kwenda kuvichukua, ingawa hali ni ngumu sana.
Umoja wa Mataifa unakadiria kwamba zaidi ya watu milioni 1.7 kati ya milioni 2.2 ambao ni wakazi wa ukanda wa Gaza wameyakimbia makazi yao tangu vita vya Israel dhidi ya kundi la Hamas vilipoanza Oktoba 7. Karibu watu milioni 1 hivi sasa wanaishi kwenye maeneo yanayosimamiwa na Umoja wa Mataifa katika ukanda wa Gaza. Katika hatua nyingine, kumeshuhudiwa hali ya utulivu katika eneo la mpaka kusini mwa Lebanon tangu kuanza kwa utekelezwaji wa makubaliano hayo, hii ikiwa ni kulingana na shirika rasmi la habari la Lebanon. Tangu kulipozuka vita hivyo, eneo hilo la mpaka na Israel limekuwa likikabiliwa na mapigano makali na hasa kati ya jeshi la Israel na wanamgambo wa Hezbollah pamoja na makundi ya wanamgambo wa Palestina. Hezbollah bado haijasema chochote iwapo itaheshimu masharti ya makubaliano hayo yaliyofikiwa chini ya uratibu wa Qatar kwa usaidizi wa Misri na Marekani.